Sasa katika hii safari ya utajiri kuna kitu kinaitwa C sokabaya. Andika hapo chini C au ona. Katika hii safari ya utajiri andika hapo chini kwenye comment C au ona. Huwezi kuona kitu ambacho kipo karibu kinjia za utajiri. Njia za utajiri haziwezi kukupa uwezo wewe wa kuona kitu ambacho kipo karibu. Njia za mafanikio ya utajiri zinakupa uwezo wa kuona kitu ambacho kiko mbali kama fursa. Na hii kama utaamua kunipinga utanipinga tu kwa sababu umeamua kunipinga, lakini asilimia zaidi ya 70 maendeleo ya vijiji vyote ambavyo tumezaliwa haviletwi na wanakijiji, vina ya kukuonesha mambo ya mbali. Unatakiwa kuona mbali. Kwa hiyo ndo hii pointi yangu inasema C. Sasa uko kwenye kuona mbali, wewe unaona nini? Unatakiwa uone kitu ambacho wengine hawawezi kukiona katika hizo njia za utajiri. Kwa sababu, hebu hapa nitulie kidogo. Mwenyezi Mungu ameweka vipawa kwa kila mtu. Marekani kuna jengo linaitwa Pentagon, linalindwa sana. Hilo jengo lina dokumenti nyingi sana, lina taarifa nyingi sana za nchi ya Marekani, linalindwa vibaya mno. Sasa wewe hicho kichwa iko kikubwa hivyo na masikio hayo, hiyo ni Pentagon ya Mwenyezi Mungu duniani. Mungu ameweka material humo. Ndio maana engineer anaweza akakaa hivi akaanza kuchora. Yaani anafikiria anachora kwamba okay, jengo liko hivi hivi, unashangaa jengo limechorwa. Inatoka kichwani. Ni Mungu ameweka ideas ndani yetu za vitu mbalimbali hapa duniani sisi tuvifanye. Ndio maana kuigaiga kunaua uwezo wa mtu binafsi. Be you, kuwa wewe. Narudia tena hii statement. Narudia tena. Kuigaiga kunaua uwezo binafsi wa mtu. Ukijifananisha na TD Jakes, huwezi kuwa TD Jakes, utaonekana chawa wa TD Jakes. Ukijifananisha na Moses Kulola, hawawezi kukuona wewe ni Moses Kulola, watakuona unamuiga Moses Kulola. Kwa hiyo mimi nilikataa kuwa mtu mwingine, nimekubali niwe mimi kama nilivyo. Na namshukuru Mungu watu wananielewa hivi hivi nilivyo. Kwa sababu sio sifa kufananishwa na mtu. Unauawa kipawa chako. Ni sawasawa na kusaidiwa, ni jambo baya kusaidiwa. Mtu anayekusaidia sana anaua uwezo wako wa kutafuta, kwa sababu na wewe una riziki yako. Kwa hiyo watu wanaotaka kufika mbali hawapendi kusaidiwa, kwa sababu wanajua kusaidiwa ni kutengenezewa ukilema, ambapo kesho na kesho kutwa atakayekuwa anakusaidia akiwa hayupo unadhalilika katika jamii. Mungu wangu akusaidie kuelewa haya mafundisho, na kama unabarikiwa tuseme wote amen. Sasa njia ya utajiri, kuna kitu kinaitwa fani. Andika hapo chini kwenye comment, fani. Hii fani ni kama kipawa, talent. Lazima uwe na talent. Mbwana Samatta leo amefanikiwa, lakini aliuangalia utajiri katika maamuzi binafsi, katika safari ya kuelekea utajiri, akawa sio muoga, akajua nani wa kuongozana naye, nani si wa kuongozana naye. Vikwazo vya safari alikubali kuvihimili vyote, Mazoea ya nyumbani, akakubali kuiacha Tanzania na kwenda kucheza mpira mbali. Akaacha hapa ndugu zake, washikaji zake, wazazi wake, akawaacha hapa, akaenda mbali na akaangalia kile anachokiona. Mwisho wa siku kipawa alichonacho kimemletea mafanikio makubwa katika maisha yake. Kwa hiyo lazima uwe na kipawa. Imebeba mambo mengi sana mazuri na ya huzuni na siri nyingi sana ambazo watu wengi huwa hawataki kutuambia. Na nikwambie hichi kitu leo, maybe kitakusaidia. Safina ya Nuhu haikujengwa baharini. Safina ya Nuhu, Mungu akumtuma Nuhu ajenge safina baharini. Nasubiri uandike hapo chini, tuendelee. Andika hayo maneno hapo. Mungu, andika. Mungu hakumtuma Nuhu ajenge safina baharini. Zinakuwa na vipengele vigumu sana kama hautofuata maelekezo unayopewa, kwa sababu lazima uwe na muongozo, mtu anayekuongoza. Yaani vizuri sana kuwa na mentor. Lazima uwe na mtu. Upande wa pili kule wenzetu wana waganga wao, na wengine wana mashahe wao. Na wewe lazima uwe na mtu wako unayemwamini, hata kama sio mimi, sio lazima niwe mimi, ila tafuta mtu unayemwamini. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina. Tuseme wote ya maneno. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina. Kama sauti yako iweze kunifikia basi andika hapo kwenye comment, nitaiona kabisa, nitaiona. Nitaiona kabisa hapo kwenye comment. Nitaiona kabisa hapo kwenye comment hapo. Mungu alimwambia Nuhu, jenga safina. Na Mwenyezi Mungu alipomwambia Nuhu jenga safina, maana yake Nuhu hakujiamulia yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Nuhu hakujiamulia, ni Mungu ndo alimwambia. Tegemea huyo Mungu wako ni yupi, wa shetani au Mungu aliye hai? Ila hakuna maono yanayoweza kutimia bila muongozo wa kimungu. Hapa ndo lazima wewe unayenifuatilia, uongozi wako lazima uwe na kiongozi, lazima uwe na mentor anayekuongoza. Acha kiburi. Oh, mimi ndasali mwenyewe. Hakuna. Mungu hajawahi kutoa muongozo wewe kusali mwenyewe. Lazima uwe na mentor. Ndio maana kuna misikiti, kuna makanisa. Acha kiburi. Lazima uwe na kiongozi anayekuongoza. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya nyumba ndani ya safina, ufunike ndani yake nje kwa lami. Maelekezo hayo. Kwa lami. Lami ilikuwepo wakati wa Nuhu. Na hii ndiyo meli ya kwanza kuwepo duniani. Inatengenezwa na mtumishi wa Mungu Nuhu. Alafu nyinyi mnaona watumishi wa Mungu mazezeta. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie yani hii ni physics. Hii ni physics. Huwezi kutengeneza meli bila kujua physics. Wataalamu wa physics watanielewa hapa vizuri kabisa bila mashaka. Mtumishi wa Mungu huyo anapewa knowledge ya physics na Mungu mwenyewe, namna atakavyoifanya safina ya Nuhu iweze kuelea na namna itakavyokuwa. Kule wenzetu upande wa pili wa kishetani Wana watu wao wanaatamia. Msanii mmoja nimeona anaimba huko kwamba anasema mimi niko chini ya mwamvuli wa shetani. Anaimba kabisa, niko chini ya mwamvuli wa shetani. Nafikiri unamfahamu huyo. Yuko chini ya mwamvuli wa shetani. Anaimba kabisa kwamba mimi niko chini ya mwamvuli wa shetani. Kwa hiyo mwamvuli wa shetani ndio unafanya unamcover. Kwa lazima na wewe uwe na cover. Hakuna utajiri bila cover, ni kutafuta kufa haraka. Ndio maana watu wengi sana katika maisha wamekufa wakiwa na maono makubwa sana. Kuwa na maono ni kitu kingine, kuyaishi maono ni kitu kingine, na kuyatekeleza maono ni kitu kingine. Kwa njia ya utajiri na kupasa wewe kuwa na kitu cha kufanya hapa duniani.